Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC. Leo hii tena tuko ndani ya viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini, na lengo kubwa sasa lililotufanya tufike hapa ni kuja kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ambayo yanahusiana na swala zima la ubainishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mafunzo haya yanahusisha walimu wakuu mbalimbali wa kata hizi mbili, kata ya Kabuku na kata ya Kabuku ndani, lakini waratibu elimu kata wa kata hizi pamoja na walimu wa ngazi ya chini ambao wanakwenda kudili na wanafunzi kule madarasani. Ambatana nami sambamba, twende madarasani, twende tukajionee walimu wanavyojengewa uwezo namna kufanya ubainishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum huko makazini mwao. Katika kuhitimisha mafunzo haya yanayosimamiwa na mradi wa Shule Bora mkoa wa Tanga, nimezungumza na baadhi ya washiriki, nao walikuwa na haya ya kusema.
Jamani, habari za saa hizi. Jamani, hongereni kwa mafunzo. Asante. Hongereni kwa mafunzo. Lakini sisi tumekuja na mgeni. Mimi nayeongea, tuanze na utambulisho kwanza. Mimi nayeongea nadhani mnanifahamu ndio wengi. Kwa ambaye anifahamu, labda kama kuna mwalimu, basi sisi tuna walimu wapya siku hizi. Unaweza kukuta kuna mwalimu mpya amekuja hapa. Naitwa Mwalimu Zamda Abdalla Makosa, mimi ni afisa elimu taaluma, lakini pia mimi ni focal person wa mradi wa Shule Bora. Karibu mgeni ajitambulishe.
Habari za asubuhi. Hongereni na mafunzo. Kwa majina yangu naitwa Yosia Nehemia. Tunafanya wote kwa pamoja Shule Bora, lakini natokea World Bank. Tutakuwepo muda wote pamoja kwenye mafunzo, tutachangia pointi ikiwezekana, lakini nasisitiza jambo moja kwamba haya mafunzo hayatakiwi yampasue mtu kichwa. Hatakiwi ayaone ni mafunzo ya kitaalamu sana. Anatakiwa ajue ni mafunzo ambayo yeye mwenyewe anayo, lakini anakuja kusaidiwa namna ya kuyatumia. Ni ujuzi ambao tunakuwa nao siku zote tangia wadogo, wazazi wetu wamekuwa nao. Ubainishaji ni kitendo endelevu ambacho kinafanyika katika jamii zote, ila tu hapa tunapeana mwongozo wa kufanya katika maeneo ya shule zetu. Kwa hii hatuhitaji sana professional. Kwa hiyo usifikiri kwamba unatakiwa uwe msomi, uwe nini, usome special education. Hivyo vyote havina maana. Special education ni mtu mwenyewe ulivyo mwenyewe hapo ni special. Kwa hiyo unajua namna ya kudili na vitu. Kwa tafadhali sana jua kabisa haya mazingira ambayo tunafundishana ni kukumbushana vile ambavyo tunavijua na kuongezeana maarifa namna ya kuvitumia na kuongezewa vingine zaidi. Kwa hiyo ninaamini mafunzo yataenda vema, nisitumie muda mwingi, tuendelee na ratiba nyingine. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi wetu Yosia kutoka World Bank kwa niaba ya Shule Bora upande mwingine. Kwa kama alivyoambia anafanya kazi na Shule Bora lakini yuko World Bank. Pia kama hapa kuna mtu utashindwa kuchangia vizuri, yaani unapochangia vizuri na yeye ndio anapopata picha kwetu sisi tukoje, sababu yeye anatoka kwa wafadhili wenyewe. Kwa maana yeye anachokiona hapa kinaenda moja kwa moja kwa wafadhili. Yaani uhalisia niliyouona ni huu. Kwa hiyo tuchangie vizuri, tusihofie. Tusione na watu ambao wanakaa tu, mfano changia amekuja changia lolote mpaka anatoka. Kila mtu achangie hapa. Yaani unapoenda kuchangia uchangie na ndio tunavyoelewa. Unapochangia kitu unavyoelewa. Unapokaa kimya utaelewa. Utajikuta unatoka hapa vitu vingi hata huvielewi sababu hujachangia hoja yoyote. Kwa hiyo tuchangie, tuwe active pasipo kuhofia kitu chochote. Ni Mtanzania mwenzetu, ametoka World Bank lakini ni mwenzetu, Mtanzania mwenzetu. Anafanya kazi kwa niaba ya Watanzania kule World Bank. Kwa hiyo tuijue kwamba ni Mtanzania mwenzetu, tusihofie kuongea vitu kwa kuhofia sema wanaenda kuperform World Bank sio nini, ni Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo baada ya hapo na mimi nisipoteze muda mwingi sana, nichukue fursa hii kuwaambia kwamba muendelee kama na mafunzo kama kawaida. Sisi tuko hapa tunasikiliza na wote, hata mimi nitachangia, kaka Fadhili atachangia, yeyote aliyekuwa atachangia, na nyinyi pia mchangie, tutachangia, ni mafunzo ya kwetu wote. Haya, naomba mwendeshaji tuendelee.
TRC Mzundu TV hakika
Ni kisima cha maarifa.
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 Nikiripoti kutoka viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini iliyoko kata ya Kabuku ndani halmashauri ya wilaya Handeni. Mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.